Na imani kuna watu hawezi kutuangusha. Tukianza na Mfaume. Bondia mzuri kwa sasa, ni vijana ambao wamechipukia vizuri. Pili, wanajua jinsi gani ya kujitunza na jinsi ninavyoangalia mapambano yake yote ni mzuri. Mfaume kwa mapambano yote aliyocheza, na ukiachana na Mfaume kwamba tunaona mifano kwa kina Hassan Mwakinyo nani, kwamba wageni wanavyokuja hapa tunaona kwamba ni jinsi gani Watanzania tunajitahidi, tunafanya vizuri. Wengine tumeona wamekata lingi tu mapema, KO wakina Kiduku, wakina Mwakinyo wamecheza vizuri, wamemaliza. Umeona? Kwa Mfaume yani sina shaka kiukweli. Najua mapema tu yule mtu wa kumaliza.
Da, siku itakuwa usiku mkubwa na usiku wa namna yake, kwa sababu kwa bondi yangu namtarajia mimi ambaye ninaompenda na kila siku namfuatilia ni Selemani Kidunda. Yaani Selemani Kidunda kwa sababu ngumi hajazianza jana wala juzi, kwa sababu kaanza kupeperusha bendera toka timu ya taifa.
Mwakinyo ni bondia mzuri na ana experience. Anacheza ngumi za kimataifa, anaangalia wenzio wanavyofanya nini na yeye anafanya nini. Usipambane ngumi natumia hasira ki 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 a a. Ngumi hazitakiwi hivi, ngumi una relax. Ngumi ni yani, ngumi tuseme ni kama la burudani. Ngumi ni starehe.
Selemani Kidunda ana vigezo vyote kwanza vya kuitwa bondia. Kwanza kapita amacha, umeelewa, ni bondia mzuri, kaenda nchi za watu nyingi nyingi kupita kiasi na ana experience ya ngumi, umeelewa. Na hapa alipo alitoka kwenye mambo ya amacha, sasa hivi kaingia kwenye pro na anafanya vizuri, hajawahi kumwangusha mtu mpaka hapo unapomuona.